Jamaa na marafiki wa familia ya Joseph Ng'ang'a waliandamana hadi katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai kulalamikia kupotea kwa jamaa huyo. Familia ya Joseph inadai kuwa aliteketea hadi kufa kwenye mkasa wa moto katika kampuni ambapo alikuwa akifanya kazi. Familia hiyo inadai mwili wake ulifichwa, kama anavyotuarifu Franklin Wala.
Esther Wambui ni mamake Joseph Ng'ang'a, jamaa anayetafutwa na familia yake. Mama huyo alikuwa miongoni mwa waandamanaji waliofika kwenye makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi. Jamaa na marafiki wa jamaa huyo walifika DCI kuwasilisha ripoti ya kutoweka kwa Joseph Ng'ang'a, ambaye kupotea kwake kumeleta sintofahamu kubwa. Familia ya Joseph inadai jamaa huyo alichomeka na kufariki akiwa kazini katika kampuni ya Modern Furniture Pacific huko Ruiru. Inadaiwa kuwa alipochomeka, mwili wake ulifichwa na ndio sababu kuwa hadi sasa Joseph hajapatikana.
Alipotea Disemba na siku hii hakumpata. Nataka haki yake nichukue nipeleke pahali nimempata.
Walisema baadaye kuna kitu waliona inakaa umbwa. Swali yetu ni hii umbwa waliweza kujua aje hii ni umbwa? Walienda labu gani? Watupeleke huko. Na wakienda huku lab walienda na nani wa familia ndo wajue ni umbwa?
Tulifika kwenye kampuni hiyo ambayo afisi zake ziko eneo la Membley, Ruiru. Tulihakikisha kweli moto ulizuka tarehe 17 Disemba mwaka jana. Usimamizi wa kampuni unapinga madai ya familia ya Joseph ya kuwa jamaa huyo alichomeka hapo na wakauficha mwili wake. Wanakubali siku hiyo ya tukio mifupa fulani ilipatikana na haikuwa ya mtu bali ya mbwa. Polisi wakithibitisha hayo.
Wamefanya hii kila kitu wanafanya, lakini ripoti ndio bado tunagoja so that tukuwe na uhakika Jose ako wapi. Jose alishomekea ndani, Jose ako nje, tujue tu Jose ako wapi. Hivyo ndivyo tunaweza sema sahi, lakini hatuko na uhakika, hatuwezi huwa mtu labda ako hai. Saa hii tunaweza sema ama familia iseme labda kulifanyika hivi inafishwa, alafu atokee, ama saa hii tuseme alienda alafu atokee.
Japo familia ya Ng'ang'a imeshikilia msimamo wa kutaka majibu kutoka kwa usimamizi wa kampuni hiyo, kampuni imewaachia polisi kutoa majibu ya uchunguzi. Maafisa wa polisi kituoni Ruiru wanasema uchunguzi unaendelea.
Hata kama anajua kwenye yako atuambie.
Franklin Wala, Runinga ya Citizen.